Kiraka huyu Naby Camara anapata nafasi ya kuingia na kuvaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jezi inayomtosha?
Kabisa ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri. Bahati nzuri kwangu nimemwona zaidi akiwa na Sfaxien ya pale Tunisia.
Sure.
Kwenye wakati wote ambao alikuwa akicheza alikuwa anatumika kama beki wa kati, kiungo wa chini, lakini pia kama beki wa kushoto kulingana tu na mahitaji ya mwalimu, fundi wa kutumia mguu wa kushoto kwa ufanisi zaidi. Miongoni mwa wachezaji ambao pia hata umbo lake linamruhusu kucheza kwenye maeneo hayo kwa ufanisi mkubwa na kwa ubora ambao hauna mashaka yoyote. Binafsi ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao nitawapa tiki kwa sababu nina uhakika na kile ambacho amekuwa akifanya, nina uhakika na kile ambacho nimekiona kwenye miguu yake. Mchezaji mzuri ambaye hahitaji maelezo mengi sana kuweza kumuelezea kwa sababu ye mwenyewe tu anajieleza vya kutosha performance yake, lakini pia uwezo wa kutenda kazi kwa ufanisi. Sio kila anayepita Esperance ama sio kila anayepita Sfaxien ama sio kila anayepita Etoile du Sahel basi ni mtu kweli kweli. Nitakupa mfano mwepesi tu. Umeona Etoile du Sahel wamemsaini sasa hivi yule jamaa alikuwa Azam, yule Lukaku wa Azam, Alassane Diao. Ningekuuliza before kwamba suggest kwamba jamaa watu wa labda wa Etoile du Sahel wamekutafuta national wakasema tunataka striker, tunaye huyu hapa kwenye meza, bila shaka wewe ndio ungejikwaa ugali wa mtu, lakini wao wameona kwamba anatosha kwenda naye na tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Lakini kuhusu Camara, ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi sihitaji tena ushauri wa mtu kwa sababu nimemwona mwenyewe kwa macho yangu kwenye mechi kadhaa na zote alikuwa akicheza kwa ubora mzuri tu ambao hauwezi kunipa shaka hata kidogo kwa kile ambacho anakwenda kufanya, na matarajio makubwa juu yake, na naamini anaweza kaja akaisaidia sana timu ya Simba kwenye msimu ujao na misimu inayofuata.
Usajili huu tunaoendelea kuhesabu kama usajili wa FADLU DAVIS. Atapambana na nani kwenye nafasi yake, na namna yake ya uchezaji inaweza ikawa inaathiri vipi kwa ubora kuendelea kuongezeka pale Simba?
Kwanza Simba wanapata faida kupata mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zaidi ya moja. Na ukiangalia katika upande wa fullback ya kushoto yuko Anthony Mligo peke yake. Maana yake Naby Camara anaweza akaenda kuongeza namba katika eneo la fullback ya kushoto, na kutokana na uwezo mzuri wa kutumia mguu wake wa kushoto anaweza akaanza kabisa kama katika lile eneo na akachukua namba moja kwa moja. Lakini anaweza akacheza kama kiungo ambaye ni box to box, ambaye anaweza akatengeneza link up kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Anatoa mipira nyuma na kuna kupeleka mbele. Kwa hiyo anaweza akaongeza kitu katika eneo la kiungo la klabu ya Simba. Lakini pia anaweza akacheza hata kiungo mkabaji. Kwa hiyo uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja ni faida kubwa sana kwa mwalimu kiufundi, na anaweza akatumika kutokana na mahitaji ya mechi. Kama mwalimu anahitaji mchezaji acheze katika eneo la fullback ya kushoto, anaweza akamtumia na tukaona performance yake. Na akiwa katika fullback ya kushoto anaweza akacheza pia kama wingback, mchezaji ambaye anaweza akatumika zaidi kwenye kushambulia pamoja na kuzuia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mwalimu ataamua amtumiaje mchezaji. Kama utakumbuka msimu uliopita kuna kipindi katika eneo la kushoto alikuwa anacheza Valentin Nouma anasogea mbele kushambulia, alafu Mohamed Hussein anarudi, anabaki katika eneo la ulinzi kama fullback wa kushoto. Lakini kuna muda akianza Mohamed Hussein kama fullback wa kushoto, unaona Valentin Nouma anaingia kucheza katika eneo la fullback ya kushoto. Kwa hiyo itategemeana sasa tu na mwalimu anataka kumtumia mchezaji katika eneo gani. Acheze kama fullback wa kushoto kwenye kujilinda zaidi, au acheze kama wingback, awe anashambulia pamoja na kujilinda. Lakini pia katika eneo la kiungo acheze kama kiungo mkabaji, lakini acheze kama box to box midfielder. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba kama mchezaji huyu ata adapt mazingira, lakini pia ligi haitokuwa ngumu kwa upande wake, na Simba mazingira hayatokuwa magumu kwa upande wake. Na Akaperform kwa kiwango ambacho kimemfanya mwalimu Fadlu amsajili, kwa sababu ukifuatilia ni mchezaji ambaye amekuwepo kambini na mwalimu amepata muda wa kumtizama na akaridhika na kiwango chake na akafanikiwa kumsajili. Kwa hiyo kiufundi ana faida nyingi kwa kutumika namba zaidi ya moja, lakini ni chaguo la mwalimu kwa sababu tayari kashamuona na mwalimu ndo amependekeza asajiliwe.
Sawa. Mwalimu kapendekeza asajiliwe. Hayo ni maneno ya Nashon Mwambande. Pengine tunaona tofauti gani kati ya usajili huu ambao anaufanya Fadlu na sajili ambazo zimepita? Kuna kitu kimeongezeka kwa Simba toka Fadlu aseme yeye anataka afanye usajili?
Kilichoongezeka hapo ni weledi tu, lakini swala la performance nafikiri ni mapema sasa hivi kulizungumzia mpaka pale ambako msimu wa mashindano utaanza, alafu tutaiona Simba ya Fadlu inaonekana katika sura gani. Lakini kwa sasa kitu pekee ambacho kimebadilika kutokana na usajili unaofanyika kwa sasa ni weledi ambao Fadlu Davids ameenda kulazimisha ama kushinikiza kwenye klabu ya Simba, kwa sababu tunajua hapo mwanzo kulikuwa kuna ugumu wa mwalimu kuwa anahusishwa moja kwa moja kwenye kusajili kama ambavyo amehusishwa Fadlu Davids. Kwa hiyo kwangu mimi naamini yeye kwa sasa hivi kitu pekee ambacho amekifanya kwa ukubwa ni kuaminisha viongozi wa Simba kwamba yeye anastahili kuwa sehemu ya watu wanaofanya maamuzi kwenye kuamua nani anasajiliwa, nani anasajiliwi, anasajiliwa kwa nini na asiyesajiliwa asajiliwi kwa sababu gani. Kwa hiyo kwangu mimi hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana kwa muda mrefu, na hii sio Simba tu, klabu nyingi hapa Tanzania makocha hawana uhusikaji wa moja kwa moja kwenye kusajili. Kocha anaweza akaacha ripoti yake tu akapendekeza aina ya mchezaji anayemhitaji, alafu anaweza akarudi baada ya mapumziko anakuja kuona amesajiliwa mchezaji ambaye hana sifa zile alizoziainisha yeye kwenye ripoti yake. Na ile ilikuwa inatokana sana na michongo kwenye kusajili wachezaji. Kwa hiyo mtu anasajili mchezaji kwa sababu tu anajua atanufaika naye yule mchezaji akisajiliwa Simba, lakini sio kwamba anamsajili as per maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mimi kwangu Fadlu Davids kama kuna kitu muhimu amekifanya safari hii ni kutokukubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Kaamua kuhusika moja kwa moja kwenye ujenzi wa timu, na kwa bahati timu imemruhusu kumuingiza katika mfumo ambao unamwezesha yeye kuhusika moja kwa moja kwenye kuchagua wachezaji. Lakini ukweli wa performance ya Simba kwa sasa kwangu ni mapema sana kuijadili, lakini naweza kweli nika predict kwamba kama kila kitu kikienda kama ambavyo Fadlu amependekeza, inawezekana Simba wakawa na msimu mzuri wa 2025-26 kwenye mashindano. Lakini kama aliyopendekeza na wachezaji wanaoyatoa uwanjani tofauti, bado msimu wa 2025-26 unawezekana ukaenda kumgumu kwa Simba. Lakini kwa sasa mimi nimevutiwa na namna ambavyo Simba imetengeneza mfumo wa usajili kupitia kwa mtaalamu kwa maana ya kocha.
Sawa. Simba sasa inaendeleza kambi yake huko Misri na ikijiandaa kwa ajili ya msimu ujao, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaendelea kuhusishwa nao. Na juzi kuna SMS moja nilipokea kutoka Kenya na wakatamani kufahamu kidogo kuhusiana na wachezaji ambao wameingia. Binafsi niliona walichokuwa wanauliza walikuwa na hoja, pengine wachezaji wote hawa watapata nafasi ya kuwepo ndani ya kikosi, namaanisha first 11.
Hapana, sio kila mchezaji ambaye anasajiliwa kwenye msimu anaweza akawa regular starter. Mchezaji mwenyewe ubora wake ndio unaweza ukamshawishi mwalimu aamue kuwa anamwanzisha kikosi cha kwanza au la. Na ukiangalia kwenye uhalisia, sio kila mchezaji aliyosajiliwa na Simba akasajiliwa ili aende akaanze kikosi cha kwanza. Kuna wachezaji wengine wamesajiliwa Simba kwa ajili ya kwenda kusaidia timu pale ambako kocha anafikiri kuna uhitaji. Ukiangalia sasa hivi Simba katika ujenzi wao wa timu wanakutana na changamoto ya kuwa na timu ambayo ina kikosi kipana pia. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa Simba hawatakuwa wanaanza kila siku au mara kwa mara, lakini watakuwa sehemu ya kikosi hata kama wanatokea benchi. Lakini ukweli ni kwamba ni ngumu mchezaji kutoka alikotoka akaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kama hajaonyesha ubora. Mwalimu anatamani timu yake ipate matokeo. Kwa hiyo siamini Fadlu Davids anaweza akamwanzisha mtu ambaye anamchelewesha kwenye kupata matokeo, labda ashinikizwe na pressure kutoka nje ya benchi lake la ufundi. Lakini kwa kocha ukimtazama aina ya wachezaji ambao wanakuja kwenye timu, unamuona ni kocha ambaye anatamani kuunda kikosi cha kwanza ambacho kina uwezo wa kumpa matokeo. Na baadhi ya wachezaji wanasajiliwa, wanasema hawaendi kwanza kwa sababu mchezaji anaenda kwenye eneo, let's say mchezaji kasajiliwa kwenye eneo ambalo anacheza Mpanzu mfano, huyu mchezaji anaenda pale kwa ajili ya kuwa developed pia. Yani klabu ya Simba inawezekana kuna baadhi ya wachezaji imeona wana potential kwa walipo, wanajua hawawezi kuja kuanza kikosi cha kwanza, lakini wanajua wanaweza kuwafaa kesho yake. Kwa hiyo hawawezi kuwaacha wachezaji wa design hiyo, lazima uwasajili aje kwako, atatrain na wachezaji. Na wakati mwingine ubora wa mchezaji unachangiwa kwa vingi, anafundishwa na nani, ana train na kina nani, ana train wapi. Mchezaji ametoka kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao una vumbi jingi kuliko nyasi, anaenda kufanya mazoezi na klabu ya Simba kwenye kiwanja ambacho kina standard nzuri. Tafsiri yake cha kwanza mmemfanyia improvement kwenye training facility. Lakini mchezaji pia akatoka huko ana train na wachezaji wa daraja la kawaida, anakuja kwenye timu anakabana na Mpanzu, anakabana na Jonathan Sowah. Mchezaji tayari unaanza kumimprove taratibu kulingana na nani anacheza naye mazoezini, lakini pia nani anayemfundisha. Walimu wote inawezekana wakawa wamegraduate kwenye level moja ya elimu ya ukocha, lakini uhalisia ni kwamba hawawezi kufanana kwenye namna ambavyo wanatoa maarifa yao kwenda kwa wachezaji. Kila mwalimu ana njia zake, licha ya kwamba wamesoma vitu vinavyofanana. Kwa mimi naamini mchezaji mwingine anasajiliwa Simba kwa ajili ya kuwa developed ili aje kuisaidia Simba mbeleni. Mimi naamini wachezaji watakaoanza kikosi cha kwanza cha Simba msimu ujao mara kwa mara ni wale ambao mwalimu hatakuwa na mashaka na ubora wao, na inawezekana kuna nyakati mwalimu anawapick, anachagua wachezaji waanze kikosi cha kwanza, lakini haina maana ndio bora sana, lakini ni bora katika kundi lao. Kwa hiyo leo hii ndio maana si ajabu unaweza ukamwona beki kama Abdulrazak Hamza Simba amekuwa akianza mara kwa mara, lakini kienda timu ya taifa haanzi mara kwa mara kwenye eneo la ulinzi kwa sababu kakutana na wachezaji bora kuliko yeye, kwa maana ya Bacca pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo kwangu mimi naiona nafasi ya wachezaji wengi kupata fursa sasa hivi ya kucompete kuwania namba kwa Fadlu Davids, lakini watakaopata namba kwa Fadlu ni wale ambao hataamini kwenye kundi lake wana ubora kuliko wengine.
Sawa. Msimu uliopita tukikagua kwa haraka haraka, Simba alishafanya mambo mengi sana licha ya kutokuwa na ubora huu ambao aliuona kocha Fadlu kwamba hawajafikia kiwango ambacho anakihitaji yeye cha wachezaji kwenye ubora, lakini pia kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviendi sawa, lakini walifikia mafanikio ambayo mimi binafsi naona nayaita mafanikio. Kufika fainali naona kwangu ni mafanikio,
Absolutely.
kufika nafasi ya pili kwenye ligi,
Na alama kutoka 69 mpaka 78.
yes. Lakini kocha alikuwa hajaridhika na usajili uliofanyika mpaka kukiri na kusema kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka sasa Ateba na Kamara. Msimu huu sasa kwa usajili huu watapata pressure na rekodi walioweka msimu uliopita, ikiwemo kocha ambaye yeye ndo amesajili
Nafikiri Simba hawatapambana na pressure yoyote wao kama team kwa sababu ya labda records or wherever, kwa sababu msimu uliopita hakuna mtu ambaye atawadai kwamba lazima wafike fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu labda walifika fainali ya kombe la shirikisho last season.
au records
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaclaim hicho. Ubingwa pia wa ligi, timu inaenda misimu minne haijapata ubingwa wowote wa ligi. Nafikiri kitakachodaiwa ni performance zaidi. Whether watakuwa wanafanya nini, lakini performance yao ndio ambayo itaamua, kwa sababu hushindi ubingwa bila performance bora. Lakini pia hawa wachezaji amesajili mwalimu na yeye kadeclare wazi kwamba yeye ndo anayesajili, na kila mtu sasa hivi anajua kama yes, mmoja kapigwa panga bila hata kunani, ameishia tu kufanya photoshoot.
Mpaka kufika hatua ya kumrudisha mmoja wa wachezaji.
Lakini wanapokuja kwenye msimu, ndani ya msimu, FADLU Davids ndiye ambaye atakuwa na pressure kubwa zaidi, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kimetoka kwenye mikono yake. Nafikiri ni mwalimu ambaye atakuwa kwenye pressure zaidi, hasa msimu ukianza, endapo baadhi ya vitu havitamwendea sawa. Lakini kama mambo yatamwendea vile ambavyo anataraji, anaweza akawa amejipatia sifa kubwa sana ambayo itafanya pia timu nyingine kuanza kuamini walimu kwa ajili ya kufanya usajili. Lakini mambo yakimwendea kombo, yeye mwenyewe ndo atakuwa amejihukumu, kwa sababu amekiri wazi kwamba yeye ndo akafanya usajili, amekiri wazi kwamba kila kitu alichokitaka anapewa, ushirikiano wote ambao alikuwa anauhitaji anapewa kwa kiwango kikubwa. Lakini yote hayo ambayo yatakwenda kufanyika, reflection yake itategemeana zaidi na kile ambacho yeye atakwenda kutekeleza. Ningekuwa, narudia tena,
Wewe Upete.
ningekuwa sehemu ya kuwashauri Simba mpaka sasa hivi, ningesema wanahitaji beki mwingine wakati. Ningekuwa sehemu ya kuwashauri Simba, ningesema wanahitaji beki mwingine wakati. Lakini kwa sababu si sehemu ya watu wanaweza kuwashauri Simba, labda watategemea zaidi Nabi Kamara kwenda kumtumia pale. Lakini Abdurazak Hamza, kocha wa timu ya taifa, juzi kazungumza kwamba ana shida ya hamstring, na ni majeraha ambayo huwa ni ya kujirudia, kwa sababu siamini kama Simba watariski aenda akafanyiwe matibabu ya kina kwenye muda ambao ligi inarejea, siamini hivyo. Na bahati mbaya kutoka kwenye CHAN mpaka kufika kwenye mechi za national, mpaka kwenye kufika kwenye ligi hakuna siku nyingi pia. Kwa hiyo you expect kuna wakati atapatikana, kuna wakati atakosekana. Lakini pia Chamou Karaboue, msimu uliopita alicheza vizuri, lakini bado ana makosa mengi tu. Rushine si beki ambayo unaweza ka depend naye 100% kwamba kila siku atakuwa fit, kwa sababu pia amekuwa na hiyo changamoto ya kusumbuliwa na majeraha, ingali anapokuwa kwenye peak miongoni mwa mabeki bora sana. Sasa nikitazama kwenye hizo factor za watu wote watatu, nafikiri wanahitaji proper backup ambayo inaweza ikawa ina compete kwa kiwango cha juu. Sasa ndio hapa nasema labda kama wanamtegemea zaidi Nabi Kamara kwenda kucheza kwenye eneo hilo, ama inawezekana ikawa ni tafsiri ya tofauti, lakini kama ningekuwa na sample nafikiri kwangu ilikuwa ni bora sana kwenda naye kutafuta beki wakati mmoja ambaye atakwenda kuiongezea nguvu Simba SC. Lakini kwa vyote alivyovipata, kwa service aliyoiomba, recruitment iliyofanyika, Fadlu Davids nafikiri anaweza kuwa na pressure kubwa kuliko Simba yenyewe kwenye msimu unaokuja.
Sawa, saa 1:23 kwa majira ya Afrika Mashariki. Mwaka unaofuata Fadlu kwa kikosi hichi ambacho anaanza kukijenga upya, labda tumpe muda.
Muda tena.
Bwana. No, mimi nasemea
Nation, sorry, kabla hata hujaingia.
unajua usimpe muda Fadlu Davids msimu huu
Muda gani? Muda gani tena?
Yani tusimdai chochote msimu ujao.
akapumzishwa, tusimdai chochote ya.
Sasa hiyo sio timu ya mpira tena.
Sasa hii klabu kubwa ni changamoto kwa klabu ya Simba ambayo ina ukame wa misimu minne, hawana kombe la ligi.
Unajua.
Unajua Irene, mnazunguka tu, lakini kwa kifupi ni kwamba msimu ule uliopita ulikuwa ni wa try and error.
Okay.
Na kama kuna majaribio alitakiwa kuyafanya kwa usahihi. Yaani timu ambayo imemaliza nafasi ya pili kwa kumpress Young Africans mpaka siku ya mwisho.
Sure.
Mpaka siku ya mwisho imecheza fainali ya kombe la shirikisho, alafu ije ishike nafasi ya tatu ya pili tuone ni kawaida. Ndio maana nikasema Fadlu Davids atakuwa kwenye pressure kwa sababu amesajili kwa ajili ya ubingwa, hajasajili kama academy kwamba wachezaji wanaenda kukua pale. Kama amesajili kwa ajili ya ubingwa na amesajili yeye mwenyewe, target ya Simba iko wazi sana, ni ubingwa tu. Vingine hivi vyote atakavyovipata kutakuwa na nafasi ya kumquestion, na performance yake pia ina nafasi ya kudecide nafasi yake, lakini pia majaliwa yake kwenye timu. Binafsi nitakuwa nyuma nyuma sana kuamini kwamba eti Simba watakuwa na furaha tu kwamba jamani bado tunajenga timu. Mimi nikija kusikia hiyo kauli kutoka kwa kiongozi ama kwa mtu yoyote akasema bado wanajenga timu, nafikiri nitazidi kushangaa zaidi, kwa sababu Simba hawakuwa na mahitaji ya watu wengi hivyo. Timu ilikuwa inacheza msimu mzima kama ina nusu striker, lakini bado inaweza kupambania ubingwa mpaka siku ya mwisho kabisa ndo wanakuja kuutema. No way ambapo nitasema msimu ujao wanaijenga timu. Mimi kama ikija hiyo kauli ndo nitaamini kwamba Simba sasa wamechagua njia yao ambayo sisi wengine hatuioni.
No.
Mimi kwanza na
Mbona kama hamuoni mimi nachokiona jamani?
Achana nacho.
Unajua mimi nina macho ya kuona kesho.
mimi nakuelewa, lakini unajua
Achana nacho.
Unajua ushi kuona kesho.
ndio msimu uliopita Simba walikuwa wanajenga timu, sawa, na tulikubali, na katika kujenga kwao timu wamemaliza ligi wakiwa na alama 78,
Achana nacho. Na tunakubali kabisa.
Sure.
Kwenye michuano ya shirikisho wamefika hatua ya fainali. Hiyo ni katika ujenzi wa timu. Msimu huu maana yake wanakwenda kufanya maboresho kwa pale ambapo walipoishia, inatakiwa kuongeza wachezaji wapya na kuiboresha timu ili msimu unaokuja wafanye vizuri zaidi. Hiyo ni timu ambayo imekaa misimu minne haina kombe la ligi kuu wala kombe la FA.
Okay.
Pressure ni kubwa sana kwa upande wa viongozi, hata kwa kocha mwenyewe. Kwa hiyo na ndio maana unaona hata maandalizi namna ambavyo yamefanyika, sajili ambazo zinafanyika, wamezingatia ubora, wamezingatia muda wa maandalizi. Wamekwenda kambi Misri, watakaa siku 28. Maana yake wanataka utulivu, huo ni mwezi kabisa, na mechi za kirafiki za huko.
Ni almost mwezi.
Maana yake kwa maandalizi haya, mimi naamini Simba wanatakiwa kudaiwa ubingwa kwa msimu unaokuja.
Simba?
Wanatakiwa kudaiwa ubingwa kwa msimu unaokuja.
Hivi hichi mimi nachokiona mbona kama hamkioni? Naona kama Fadlu anaanza upya mimi naona kama Fadlu anaanza kuitengeneza upya.
Jaribu kwanza na Chisano kama akione tuone.
Sawa, kabla ya Chisano, dakika 2 zimesalia kabla ya sisi kutoa 100,000 kwa watu 40, na utaratibu ni ule ule.
Simba. Sawa. Good job.
Nenda sehemu yako ya kufanya miamala, utafika sehemu ya kulipa bill. Hapo utatakiwa kuweka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Unaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya siri, unaruhusu muamala kutoka. Mtandao wa Vodacom, Halotel, Vodacom, Airtel na Yas ni namba ya kampuni, lakini mtandao wa Halotel ni namba ya biashara ambayo ndo ile ile 553111.
Sawa. Kuna kitu nimekitazama naona kama Fadlu anaanza upya. Kwangu mimi siwezi kuona kikosi kinabomolewa chote, wanaletwa wachezaji wapya. Wapo wachezaji ambao wamebaki ambao walikuwa msimu uliopita, lakini hawakuwa na kitu ambacho Fadlu aliona wanaweza kubeba nacho ubingwa. Hawakuwa na ubora huo wengi, asilimia kubwa. Kuna wakati ilifika sehemu hata wanasimba wenyewe wanasema kwamba Mpanzu mmoja, watu wengine wote waliomzunguka hawana inputs kwenye timu. Tunaona namna ambavyo amerekebisha hayo kwa kufanya usajili yeye mwenyewe. Probably msimu huu tunapaswa kweli kumdai chochote.
Simba ni klabu inayowania ubingwa wa ligi msimu ujao. Inawania kucheza hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa, inawania ubingwa wa kombe la FA.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba mwalimu anatakiwa kugarantii kila kitu atakipata. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo kwangu naona bado inawezekana ni changamoto. Nafikiri ukiangalia kwenye sajili zilizofanywa na Simba kwa sasa, matarajio ni makubwa sana timu inaenda kufanya vizuri msimu ujao. Lakini hiyo haigarantii kwamba Simba atafanya vizuri. Yaani kusajili ni jambo moja, alafu kwenda kushindana kuwania mataji ni jambo jingine. Mimi kwangu naamini Fadlu Davids kuna baadhi ya vitu ambavyo kwake vinaenda kuwa vitu vipya, kuna vitu ambavyo kwake anaenda kuviboresha. Kwa mfano, Fadlu Davids alipoingia Simba msimu uliopita, pale ndo alikuwa anajenga msingi mpya wa timu. Na msingi mpya wa timu mimi siamini kama unaweza ukajengwa kwa mara moja, labda upate wachezaji wengi wazuri ndio wana uwezo wa kuja kujenga msingi wa timu kwa haraka na wakakupa matokeo. Nakumbuka mimi Yanga wakati wanafanya sajili zao miaka 4 iliyopita, wakati wanachukua ubingwa baada ya kupoteza kwa miaka 4 iliyopita, pia Young Africans walikuwa na Juma Shabani, walikuwa na Yannick Bangala, walikuwa na Fiston Mayele. Hiyo ilikuwa inakuonyesha ni namna gani ambavyo Young Africans walikuwa wapo kwenye kuanza upya, lakini walisajili wachezaji wengi wazuri. Kweli wasaidia wakaja kuwa na project nyepesi sana kupata ubingwa wa ligi na ubingwa wa FA. Kwa mimi naamini hata kwa Simba inawezekana ubingwa wa ligi wakaukosa, lakini lazima ijulikane kwamba Simba ni timu inayowania ubingwa. Mimi najua tu theoretically Simba wanagombea ubingwa, lakini siwezi kuwapa guarantee kwamba lazima wao pia watachukua, kwa sababu wanashindania ubingwa na timu ambayo imejipata. Simba bado timu yao haijajipata, timu inatengenezwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza kuwadai au unaweza usiwadai.
Fadlu Davids akikosa ubingwa wa ligi msimu ujao, mimi siwezi kumdai, kwa sababu naangalia wachezaji alionao, naangalia na wachezaji ambao wako kwenye timu wanaoshindania nayo ubingwa.
Okay.
Simba wanasajili sasa hivi wachezaji wengi sana.
Alafu ujiulize, kwani hiyo miaka 4 yote iliyopita huko nyuma, hao waliopita hawakuwa wanadaiwa ubingwa? Walikuwa wanadaiwa ubingwa, lakini theoretically, practically ukiangalia unaona wachezaji wengi waliosajiliwa walikuwa sio wazuri. Na ndio maana Simba ilikuwa na uwezo mwisho wa msimu inaacha kundi kubwa la wachezaji, inasajili kundi kubwa la wachezaji. Kama tu ambavyo sasa hivi tunazungumza, kuna wachezaji walisajiliwa Simba msimu uliopita, wamecheza tu msimu mmoja, shughuli imeisha. Kwa hiyo kwangu mimi naamini theoretically Simba wanajua wao wenyewe kwamba wana ugumu wanaenda kukutana nao kwenye ligi msimu ujao. Na mimi naamini Simba wanasajili sana kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kuliko mashindano ya ndani. Simba story ya kupata ubingwa wa ligi ya ndani anajua anatakiwa kufanya nini, kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Simba inawezekana ndio kitu ambacho kwake huwa anajipa pressure kuliko hata ligi. Ukiangalia ukweli ni kwamba mashabiki wanatamani kuiona Simba ikishinda ubingwa wa ligi, lakini viongozi wa Simba wanajua kupata ubingwa wa ligi ni ngumu kuliko wao kufika hatua za mtoano za ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi ndio maana naamini ukiangalia Simba kwenye msimu unaokuja, watu wengi wana matarajio ya kocha wao washinde ubingwa, lakini ukweli ni kwamba mimi bado inaniwia ngumu kuwa guarantee Simba kushinda ubingwa, lakini uwezekano wa wao kushinda ubingwa upo, ila ni kwa asilimia chache, kwa sababu wanacheza kwenye ligi ambayo wana mshindani mmoja tu kwenye ligi ambaye anataka ubingwa kama Simba, ambaye ni Yanga, ambaye mimi namuona still ana timu bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Mi nafikiri tuwaache bwana, nafikiri tuwaache, tusiwape pressure, tuwaache wajipe muda, tuone hicho kikosi.
Amna pressure, hakuna nayo hapa pressure, ni wao wenyewe.
Okay.
Sawa.
Maharage ni mboga mbaya sana.